Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Licha ya maeneo mbalimbali nchini Tanzania kuwa na huduma ya mtandao wa mawasiliano ya simu, lakini bado baadhi ya maeneo vijijini nchini humu hayana huduma hiyo, na hivyo kwa namna moja ama nyingine kuwafanya wananchi wa maeneo hayo kushindwa kuendana na kasi ya uchumi wa sasa unaotawaliwa kidijitali. Ili kupata mawasiliano hayo, wananchi wamekuwa wakilazimika kwenda katika sehemu za miinuko wakitembea umbali wa takribani kilomita 10 au 12 kwa ajili ya kupata mtandao wa mawasiliano. Daudi Mahamud Omari Badueli ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Igwamadete kilichopo wilayani Manyoni mkoani Singida. Anasema kijiji chake chenye wakazi takribani 3872 na kaya 772 kimekuwa na changamoto hiyo tangu Tanzania kupata uhuru wake mnamo mwaka 1961.
Sasa tumekuwa tukipata changamoto kubwa kwa namna ya mawasiliano, na kutokana kwamba kukosa mawasiliano, huduma nyingi zimekuwa zinatuletea changamoto. Kwa mfano, anaweza akatokea mama mjamzito yuko kitongoji cha mbali kidogo, namna ya kuifikia huduma ili ampate labda bodaboda, lakini inabidi mpaka mtu atoke labda kwa mguu ama kwa baskeli aende kwa bodaboda, amtafute bodaboda alafu ndo arudi kwa mama mjamzito kwa ajili ya kumweza kumfikisha hospitali. Sasa unakuta hizo changamoto zikaa zinasumbua sana jamii na imekuwa ni kero kubwa toka nchi ipate uhuru, hatujawahi kuwa na mawasiliano.
Bwana Badueli anasema kukosekana kwa mtandao imara wa mawasiliano kumewasababishia changamoto nyingi wananchi wa kijiji chake.
Hata wafanyakazi wetu hapa walikuwa wanapata changamoto tofauti. Akitaka kutuma taarifa za kiofisi ni lazima asafiri umbali wa kuanzia kilomita 10 mpaka 12 kijiji jirani kwa ajili ya kuweza kutuma taarifa hizo. Inamlazimu akodi bodaboda kwa shilingi 7,000 kwenda na kurudi shilingi 7,000.
Tayari serikali ya Tanzania kupitia mamlaka zake husika ikiwemo mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF imekuwa katika mpango kabambe wa kujenga minara kwa ajili ya mitandao ya mawasiliano kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya mawasiliano, huku kijiji cha Igwamadete kikiwa ni moja ya kijiji kinachojengewa mnara wa mtandao wa mawasiliano. Bwana Pius Joseph ni mkurugenzi wa fedha na utawala, mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF.
Mnara huu pamoja na mengine yaliyojengwa katika awamu hii ambayo imekuwa planned kwa ajili ya minara 758 ambayo Mheshimiwa Rais mwaka jana alishuhudia utiaji wa saini, imekusudiwa kumalizika kama alivyotaja hiyo Juni, lakini teknolojia itakayokuwa inatumika itamwezesha mtu kupata internet minara yote ya awamu hii. Kwa hiyo hakutakuja tena kurudia kwamba tuje tuifanyie upgrading. Kwa hiyo hapa ni moja kwa moja tutapata internet, watu wanaweza kuwasiliana kwa WhatsApp, Facebook na kadhalika. Kwa hivi tumeenda mbali zaidi kiteknolojia badala ya kuanza tena kuja kurudi nyuma kuanza kui-upgrade.
Na convert umeme wa AC kwa umeme.
Kwa msingi huo sasa kijiji cha Igwamadete kilichopo wilayani Manyoni mkoani Singida kitaondokana na kazi hiyo ya mawasiliano. Akizungumza katika uzinduzi wa mnara wa mawasiliano katika kijiji cha Igwamadete wilayani Manyoni mkoani Singida, Naibu Waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia Mary Prisca Mahundi amewataka wanakijiji cha Igwamadete kutunza mnara huo ili kuwa na mawasiliano endelevu.
Nipende kusema, nachukua fursa hii kuomba mtunze miundombinu ile pale juu. Mpaka sasa tayari mnara unakamilishwa, vifaa vya umeme vinafungwa, jenereta, lakini bado kuna paneli za sola zitaletwa. Tuwe walinzi sisi wenyewe, si ndio ndugu zangu? Kuna tatizo kwenye hilo? Tuna vijana watukutu, kila mzazi aongee na kijana wake, si ndio? Kwa sababu vijana watukutu si wanatoka kwenye familia zetu. Wewe mzazi hujui kama mtoto wako ni mtukutu, kwa sababu unajua, embu ongea naye awe kijana mzuri. Na wewe jirani, mtoto wa mwenzioni wako, na wewe mseme, ili vile vifaa vikidumu, visipoguswaguswa, yani nyinyi mtakuwa wa kidunia milele. Maana Vitakuwa vinafanyiwa ukarabati wa hapa na pale ili kuhakikisha huduma ya mawasiliano inabaki kuwa endelevu.
Bila shaka itakuwa ni furaha iliyotamalaki kwa wanakijiji wa Igwamadete baada ya mnara huo kuanza kutumika kwa ajili ya mtandao wa mawasiliano, ikiwa ni muda mrefu kwa wananchi wa kijiji hicho na maeneo jirani kutokuwa na mtandao wa mawasiliano ya simu tangu Tanzania ijipatie uhuru wake mnamo mwaka 1961. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.